Bismillahi rahmani rahim. Watanzania wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe ni maiti, hakika wewe utakufa na watu wote watakufa. Ndugu zangu wapendwa, matembezi haya mnayoyaona yaliyogubikwa ni huzuni, yaliyogubikwa ni weusi, yaliyogubikwa ni kukosa raha, ni kukumbuka kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kukumbuka kuiaga dunia kipenzi chetu na mpendwa wetu Mtume Muhammad zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ambaye tunamkumbuka siku hii ya leo, ambayo kitarehe ya Uislamu ni mwezi 28 au tarehe 28 ya Safar ya mfungo 5, ndiyo siku ambayo bwana mkubwa huyu ameiaga dunia. Kubwa zaidi la kulizungumza, kwa nini kukumbuka kifo cha Mtume? Kwa nini kukumbuka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku aliyoaga dunia kutoka barabarani kwa matembezi ya amani kama haya? Kubwa zaidi, ndugu zangu wapendwa, ni kutaka kuupeleka ujumbe muhimu wa Mtume Muhammad, na ujumbe wa kwanza ambao leo dunia unauhitajia na Watanzania wanauhitajia ujumbe huo, wawe ni Watanzania Mashia, wawe ni Watanzania Masuni, wawe ni Watanzania Waislamu wa aina zote, lakini wawe ni Watanzania wa Kristo, wawe ni Watanzania mapagani. Ujumbe muhimu na fikra muhimu za Mtume Muhammad wanazihitajia. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wa ali katika mambo makubwa aliyoyafunza na kuyaelekeza ni huruma, ni rahma, ni upendo. Huruma kwa akina nani? Huruma kwa watoto, huruma kwa akina mama, huruma kwa wazee, huruma kwa watu wa dini yako, huruma kwa watu ambao si watu wa dini yako, lakini huruma kwa kila anayeitwa mwanadamu. Leo dunia iliyojaa vita, leo dunia iliyojaa mizozo, leo dunia iliyojaa mapambano sehemu tofauti, leo dunia iliyojaa vita sehemu tofauti, inahitajia huruma ya Mtume Muhammad irudi kwenye nyoyo za watu. Inahitajia upendo aliyokuwa nao Mtume Muhammad wa kuwapenda watu wote urudi. Inahitajia upendo na huruma ya hali ya juu irudi kwa Watanzania wote na irudi kwa watu wote wa dunia. Hili jambo la kwanza muhimu. Lakini jambo la pili muhimu ambalo limetufanya tutoke, limetufanya tutembee, limetufanya tumkumbuke Mtume na kifo chake ni jambo zima la maadili mazuri na maadili mema aliyokuwa nayo Mtume Muhammad. Nadhania kama kuna kipindi ambapo yanahitajika maadili mema ya Mtume Muhammad yafunzwe, yatangazwe, basi ni kipindi tulichokuwa nacho. Leo yasome magazeti yetu, leo fuatilia vyombo vyetu vya habari vya aina zote, yamejaa mambo ambayo ni kinyume na maadili mema, yamejaa mambo ambayo ni kinyume na maadili ya Watanzania. Matembezi haya ya kumkumbuka Mtume Muhammad na kifo chake ni kutaka kupeleka ujumbe kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika ardhi ya Tanzania na isiyokuwa Tanzania, kurudisha maadili mema na kurudisha maadili mazuri katika jamii ya Kitanzania. Lakini jambo la tatu muhimu na ambalo ni zito kubwa na kuliangalia kwa makini ni jambo la umoja. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ali, kutoka kipindi yuko Makka mpaka akaondoka kwenda Madina, mpaka mara ya mwisho anaiaga dunia, moja ya kitu anachokifunza na kuking'ang'ania ni kitu kinachoitwa umoja. Umoja wa Waislamu, lakini umoja wa dini zote, umoja wa watu ambao wana jambo lao linawakusanya. Ni lazima na ni muhimu kuishi pamoja. Lakini jambo jingine la mwisho, jambo ambalo Mtume amelipigania kwa nguvu kubwa, ni jambo zima la watu kukaa vizuri.
Ni jambo zima la kuienzi amani, ni jambo zima la mshikamano, ni jambo zima la watu kukaa vizuri, na hakuna meseji muhimu na mafunzo muhimu ambayo yanahitajiwa kufunzwa katika siku kama hizi na katika masiku kama haya kukumbuka bwana mkubwa huyu kama jambo hili la kuenzi amani, mshikamano, upendo na watu kukaa vizuri na watu kusaidiana, hususan kwenye kipindi hiki ambacho hali ya uchumi na vyakula vimepanda, si Tanzania tu bali ni kila mahala duniani. Mwisho, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya kifo cha Mtume Muhammad, naomba Mwenyezi Mungu alete umoja kati ya safu zetu, alete umoja kati ya Waislamu Mashia na Masuni, alete umoja kati ya Watanzania wote pamoja na tofauti ya dini zao. Namwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya kifo cha Mtume Muhammad azidi kuifanya Tanzania ni kisiwa cha amani, kisiwa cha upendo na mshikamano, na yote anayetakia Tanzania shari na ubaya, Mwenyezi Mungu ubaya wake usifanikiwe. Lakini mwisho vile vile kiongozi wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu ampe nguvu katika nguvu zake na ampe uwezo kutoka kwa Mungu na Roho Mtakatifu, Ruhul Qudsi, kwa baraka ya kifo cha Mtume Muhammad na wale wote wanaomsaidia ili aweze kutufikisha kwenye jahazi hili kwa amani na upendo na mshikamano. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Poleni sana kwa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Asanteni sana.
Naitwa Fatuma Ali Mwiru, mwenyekiti wa wanawake TIC Taifa. Leo sisi Waislamu tunafanya maandamano haya kuadhimisha siku ya kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa nini sisi tunafanya maandamano hayo? Kwa sababu tunataka kuzindua Waislamu wote duniani ya kwamba mtume alikufa na baada ya kufa kwake kuna jambo lililotokea. Waislamu wamelala katika hili, wamezimwa katika hili na hawasomi historia ya Uislamu, nini kilitokea baada ya mtume kufa. Na ndio maana Waislamu wote duniani tunaazimisha kuzaliwa kwake, hatuazimishi kifo chake, kwa sababu endapo tutaazimisha kifo chake basi historia itasemwa, na historia ikisemwa ukweli utajulikana. Ukweli upi? Kuwapenda Ahlul Bait, kuwapenda watu wa nyumbani kwake mtume. Haya yote yalitokea mara baada ya mtume kufa, wakweli wakajulikana na waongo wakajulikana. Wanafiki waliokuwa wakitajwa katika Qur'ani walitambulika baada ya mtume kufa, na ndio maana Waislamu wamezimwa katika historia hii ya kifo cha mtume. Sisi Shia Ithna Asharia tunaandamana leo kwa niaba ya Waislamu wote duniani waamke na wazinduke ya kwamba mtume alikufa, si kuzaliwa tu, na kifo chake lazima kiazimishwe ili kijulikane nini kilitokea baada ya kifo chake.